Kasri leo.
Salim, wape sauti kabisa hapo.
92.1, 92.1, Crown FM, Dar es Salaam. DJ Trezor. 2.1, 2.1, Crown FM, Dar es Salaam.
2:31 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Studio imechangamka kweli kweli. Na
Maua
Kasri limesheheni.
yale maua alikuwa anasema Temidayo sasa.
Maua mazuri yapendeza namna hiyo.
hatari sana, hatari sana.
Ukiyatazama.
Kama uko kwenye karibu na YouTube yako, washa YouTube uangalie studio yetu ilivyo pambwa vizuri kabisa. Karibuni sana. Tuna wageni wetu hapa. Tunaomba ujitambulishe, tuambie wewe ni nani na wageni gani umekuja nao hapa.
Nashukuru sana. Ninaitwa Irene Karugaba, ni mwalimu lakini pia ni mwanakamati tendaji ya Miss Ilala. Na leo tumekuja Crown Media pamoja na crew nzima ya washiriki 13 wa Miss Ilala mwaka 2024.
Washiriki 13 hawa ndio mmoja wao atakwenda kuwa Miss Tanzania hapa.
Yes.
Karibuni sana jamani.
Ah, kudadeki.
Mambo.
Namna hiyo. Sauti zimesikika.
Naam, zimesikika kabisa.
Temi amekwama kidogo.
La, unajua maua yanapoonekana lazima ujiposition.
Naam, kwa hiyo Irene, kitu gani hasa ambacho sasa hivi kinatokea? Mko katika sehemu gani katika kuchagua mshindi wa Miss Ilala?
Well, sasa hivi tumeweka kambi pale Baobab Apartments Kawe, na kinachoendelea pale ni training zaidi, lakini pia taratibu za kupata wale washindi wa mataji madogo madogo 6 kabla ya lile kubwa ambayo ni Miss Talent, Miss Sports, Photogenic, Miss Personality, mshindi ambaye ni Head to Head Challenge na Beauty with Purpose.
Ambaye ni Oh. Kwa hiyo huo mchakato wote unafanyika lini?
Umeshaanza kufanyika.
Ndio.
Yes, Miss Personality tumekwisha mpata.
Yuko hapa?
Yes, yuko hapa
Miss Personality, hebu mlete, mpeni microphone jamani.
Aje mbele jamani.
Akae hapa Miss Personality.
Njoo salimie watu. Miss Personality.
Mic yake hii hapa.
Twiga moja matata kabisa.
Huyu ndo Miss Personality. Na ni Miss kweli kweli.
Lakini pia Sports Lady tumeshampata.
Sera, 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 kazi yako iko hatarini.
Sara Kika.
Jamani.
Miss Personality, labda usalimie na
Okay.
tuambie unaitwa nani na ulijisikiaje uliposhinda Miss Personality?
Okay, naitwa Elva Sabaya, ni mshiriki namba 12 Miss Ilala 2024. Miss Personality ni kipengele kizuri and nimeenjoy, nimefurahi kwa sababu nimechaguliwa na washiriki wenzangu and ni sehemu nzuri sana.
Wewe ndio una personality kuliko wote hao. Hongera sana. Aha, mshindi wa Mshindi mwingine ni Miss Sports Lady.
Sports Lady. Yes.
Haya, tunaomba Sports Lady naye aje asalimie jamani.
Miss Bosley naye aje asalimia. Sarah Kikia.
Hatari.
Kazi unayo.
Na mpinzani nimempata.
Kazini kwako kuna kazi.
Kuna kazi.
Karibu sana na naomba ujitambulishe.
Tusogee mbele.
Okay. Naitwa Lucia Mashaka, ni mshiriki nambari 4 Miss Ilala 2024.
Na ulijisikiaje ulivyo?
Sia.
Nimejisikia amani, furaha pia kwa sababu michezo ni kitu kizuri, michezo inajenga afya, afya ya akili, ya kimwili pia. Kwa hiyo michezo ni mizuri, ni kitu kizuri sana.
Lucia, we mwananchi au ubaya ubwela? Tulia kwanza, ndo michezo inaanza hapa.
Uchonganisho.
Mimi ni ubaya ubwela.
Hapo ndipo ulipokosea.
Yes!
Hapo ndo ulipokosea. Na ukumbuke hizi sauti mbili. Hapo ndipo ulipokosea.
Umeyataka mwenyewe hapa. Mimi nilikwambia usiende huko. Irene, kwa hiyo kitu gani kinafuata sasa? Ni sehemu gani?
Well, leo exclusively tukitoka hapa tunaenda kumtafuta top model, lakini pia tunaenda kumtafuta top talent.
Hatuwezi kumtafutia hapa ndani sasa hivi katika dakika 20 zilizobaki.
Well,
Tuendeshe shindano hapa hapa.
Majaji tupo, tuendeshe shindano.
Mshindi aonekane live dunia nzima.
Sana sana huyo talent huyo. Tubaki naye kasri hapa.
Top model tunamalizana naye hapa hapa.
top model hapa hatuna runway ya kutosha.
Tunatoa viti. Akienda hivi akirudi hivi imeisha.
Yupi ambaye hahitaji runway katika vile vipengele?
Ni talent.
Talent. Kwa basi tunaweza kumalizana naye wa talent hapa.
Tumalizane naye.
Well,
Tunaweza kufanya talent? Hapana, hapana jamani, tusiingie kwenye procedure za kwa hiyo lini hasa tutapata Miss Ilala umesema?
Tarehe 16 mwezi wa 8.
Ndio mwezi huu sio?
Yes, Ijumaa.
Ijumaa ndo anapatikana.
Yes.
Ai.
Mtoko huo.
Hatari kabisa, hatari kabisa.
Pale Warehouse Arena. Kuanzia saa 1 kamili jioni.
Mara ya mwisho mimi nimekwenda Miss Ilala na ilikuwa Miss Ilala, ilikuwa Miss Galabawa.
Usiseme kwa nguvu.
Ulikuwa jaji au?
Nilialikwa tu. Nilikuwa mdogo sana.
Eza mwalimu.
King Keke.
Sasa mimi ningependa washiriki wote tuseme kweli tuweze kuwasikia, wajitambulishe na watuambie kwa nini wameingia kwenye wajipigie debe kwa sababu ni muhimu sana.
Wajipigie dau.
Kwa hiyo mimi nafikiri tungemtoa Temidayo hapa kwa sababu kamera hii inakuwa ngumu sana.
Wacha aje kae hapa.
Hiyo kamera kama tunaweza tukaivuta ili
Au akae kwa Ruki ni rahisi zaidi.
Au tuweke wawili wawili hapa.
Haya.
Wakae wawili wawili.
Haya, karibuni jamani, mjitambulishe na
Kasri ni lenu leo.
Ngoja anaweza kaja. Anaweza kaja hapa.
Haya ni mazingira.
Tracer. Tracer.
Ngoja tufanye hivi ili iwe simple kabisa.
Vuta mic hivi, mtu aje hapo. Safi sana.
Kwa utakuja hapa, utasimama, utajitambulisha.
Tutaanzia hapa huku mwisho. Temi, naomba usogeze viti hivi.
Na hicho.
Haya. Karibu sana. Jitambulishe, wewe ni nani, unatoka wapi na kwa nini wewe ndio unatakiwa uwe mshindi?
Okay, naitwa Neema Limo. Nina umri wa miaka 21. Mimi ni mwanafunzi nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika shule ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma pale SJMC. Kilichonisukuma hasa kuja kushiriki mashindano ya Miss Ilala, nimeona kama ni daraja kuweza kuniunganisha mimi na vijana wenzangu tuweze kutatua na kusolve changamoto ambazo tunakutana nazo nikisimama kama kiongozi wao, kwa sababu tunaona platform ya kuchagua mashindano ya urembo imetumika kama namna ya kutafuta viongozi kwa kigezo kwamba wanatazamwa na watu wengi, wanafuatiliwa na watu wengi, wanatambulika, tumesajiliwa BASATA. Hivyo ninaweza nikasimama kwa niaba ya vijana wenzangu, kwa sababu mimi pia ni kijana, naona changamoto ambazo tunakutana nazo. Vijana tunakata tamaa, moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo, tunakosa support ya kuweza kufanikisha mambo yetu. Tunapitiwa na changamoto za afya ya akili, msongo wa mawazo. Kwa hiyo nikaona kupitia platform hii itanikutanisha mimi na wizara maalum na taasisi maalum kuweza kutatua changamoto ambazo vijana wenzangu wanakutana navyo. Mimi ni kama nimejitoa sadaka kwa ajili yao.
Asante sana.
Yeah.
Jamani, tupige makofi. Karibu sana mshiriki mwingine.
Asante. Kwa majina naitwa Lucia Mashaka, mshiriki namba 4 Miss Ilala 2024. Kilichonifanya haswa niingie kwenye mashindano haya Ni kusudi maalum kabisa kutetea haki za watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Ni mchakato ambao niliuanza mwaka 2022, mwaka 2023 nikawa nimefanya vitu vya kusaidia jamii. Niliweza kugusa maeneo mbalimbali Mwanza, lakini pia niliweza kutembelea vituo vya watoto yatima na watoto wa mitaani baadhi, wawili wao mpaka sasa bado naendelea na mchakato wao wa kuwasaidia, I mean kuwatafutia sponsors na nini. Mmoja jana ndo tumekamilisha, bahati nzuri kapata shule, kapata mdhamini wa kumpeleka shule.
Hongera.
Alikuwa ni mtoto mdogo anaitwa Mashauri. Kwa alikuwa anaishi na bibi yake tu na alikuwa na changamoto ya kusikia lakini pia kuongea. Kwa hicho kitu kilinisukuma zaidi niingie Miss Ilala, nitumie hii platform kama daraja la kuvusha watu wanaoishi katika mazingira magumu kujua haki zao, kupata haki zao na kupata misaada mbalimbali ili waweze kutimiza ndoto zao. Na of course watu wanaoishi katika mazingira magumu imebeba makundi mengi kama vile wagonjwa, wazee, watu wenye ulemavu pamoja na watoto wa mitaani.
Asante sana jamani. Piga makofi. Mshiriki mwingine, karibu.
Okay, naitwa Elva Sabaya, mshiriki namba 12, Miss Ilala 2024. Kilichonishawishi kuja kushiriki mashindano ya Miss Ilala ni kama kulitumia kama daraja la kunifanya mimi nijulikane na kusaidia wanawake wenzangu, hasa kupitia project yangu ambayo inahusu environmental conservation na kutunza mazingira yetu. Okay, kilichonishauri mimi kutumia hiyo project yangu ni kwa sababu ya effects za global warming ambazo zinatokea ndani ya sio tu Tanzania bali pia nchini kote. Kwa like nikasema nikishiriki mashindano ya Miss Ilala na nikapata taji, nitalitumia kama daraja la mojawapo ili liweze kunisaidia kwenye project yangu, na through my leadership skills ambazo ninazo ninaweza kulitumia na kunisaidia kuweza kusaidia jamii yangu kwa ujumla.
Asante sana.
Asante.
Mshiriki mwingine tafadhali.
Habari Tanzania, naitwa Irene Humphrey Joseph, ni mshiriki namba 7 Miss Ilala 2024. Mimi kilichonivutia kushiriki ya mashindano, kwanza hii ni ndoto yangu. Kitu kingine ni kukuza mradi kazi wangu ambao ni kukuza teknolojia hasa kwa wasichana. We all know that kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa na wavulana ndio ambao wanashika sana kilele, lakini kupitia mradi kazi wangu nitahakikisha wasichana tena kuanzia umri mdogo, nimepanga na umri kabisa kuanzia miaka 7 mpaka miaka 10 nitafundisha kitu fulani, kuanzia miaka 11 mpaka 18 nitafundisha kitu fulani, ili mradi msichana akifika miaka 20 awe anajua kila kitu, awe anajua kutumia teknolojia vizuri, asasa kompyuta anajua vizuri na kuja kuwa watu wakubwa hapo baadaye. Asanteni.
Asante. Karibu.
Habari, kwa majina naitwa Zena Habib Merema, ni mshiriki namba 2 wa Miss Ilala 2024. Nachukua shahada ya mawasiliano kwa umma katika Chuo Kikuu Tumaini, Dar es Salaam. Mimi kama mimi, Miss Ilala imesimama kama daraja kwangu ya kumsaidia Mama Samia katika projekti yake ya nishati safi. Amekuwa akihimiza sana nishati safi na tutumie nishati safi ili kupunguza mabadiliko ya tabia nchi katika nchi yetu. Kwa mimi kama mimi kupitia Miss Ilala naamini itanisapoti na kufikia kutimiza lile lengo la kumsaidia Mama Samia nchini kwetu.
Sawa sana.
Asante.
Karibu sana mwingine.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Jacqueline Moses Mnape, mshiriki nambari 11 Miss Ilala 2024. Mimi ni mwanafunzi katika Chuo cha Uhasibu Tanzania, TIA. Lengo kuu la mimi kushiriki Miss Ilala 2024 kwanza ni kuwa kama daraja kwa mradi kazi wangu ambao nimeuandaa, na nimefanya research nyingi kwamba haujawahi kuwa mkubwa kiasi hicho. Mradi kazi huu nimeupa jina la Empower Behind Bar, kwa maana ya kwamba nipo kwa ajili ya kusaidia wanawake na watoto hasa waliopo magerezani. Naona hasa wapo nyuma, watu wengi wamewatenga, watu wengi wamewaacha, yani wanashughulika na mambo tu mengine mengine tofauti na hayo. Hivyo kwa kupitia mradi kazi wangu huu nimekuja Kama binti kuwa daraja kupitia Miss Ilala ili kuwapa amani yao iliyopotea, kuwapa furaha yao, pia kuwapa elimu na afya njema. Asante sana.
Asanteni sana, asante sana. Mwingine? Karibu.
Asante. Habari, naitwa Oliver Laswai, ni mshiriki namba 8 Miss Ilala 2024, ni mwanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Kwanza ni heshima kubwa sana kwangu kuwa mshiriki wa Miss Ilala 2024. Lakini pia nina shauku kubwa ya kuleta athari chanya kwenye jamii. Naamini urembo ni zaidi ya muonekano wa nje, bali urembo ni kuwa na moyo wa kuwasaidia wengine na kuhamasisha wengine. Naamini kupitia jukwaa la Miss Ilala 2024 nitapata nafasi ya kuwahamasisha vijana kutimiza ndoto zao na kujitolea kwenye jamii. Lakini pia nataka kuwa msemaji wa masuala muhimu kama afya, elimu na usawa wa kijinsia. Lakini zaidi nitapaza sauti yangu kwa changamoto wanazokumbana nazo vijana na kutafuta suluhu ya matatizo hayo. Kwa ujumla nataka kuwa mfano bora wa kuigwa kwenye jamii. Naamini kupitia jukwaa la Miss Ilala 2024 nitapata nafasi ya kuifikia jamii kwa haraka na upana zaidi. Asanteni.
Asante Swai.
Karibu.
Habari,
Nzuri.
naitwa Deborah Alfred, ni mshiriki wa Miss Ilala mwaka 2024.
Namba ngapi?
Namba 13. Kwanza kabisa ni heshima kubwa sana hadi kuwa hapa. Naweza nikasema nashukuru sana madamu wangu hapa. Kingine nafikiri kwenye jukwaa la Miss Ilala mwaka 2024 litaniwezesha mimi kuweza kufikia ndoto na malengo yangu, ikiwa ni pamoja na kusaidia jamii yangu kupitia projekti yangu ambayo inaitwa Elimu kwa Bodaboda. Mimi kama mrembo sipendezwi na mambo wanayofanya bodaboda kama kusababisha ajali, kutokufuata sheria za barabarani. Naweza nikasema naumia sana ninapoona watu wanazidi kufariki na sababu inakuwa ni bodaboda. Yaani kwa nini iwe ni bodaboda kila siku? Na kwa nini isiwe ni magari na vyombo vingine vya moto? Kwa hiyo mimi kama mrembo nitaipaza sauti yangu na kusaidia jamii yangu kuepukana na tatizo kama hilo. Nashukuru sana.
Asante sana. Karibu.
Habari, naitwa Happiness Emmanuel Frederick, ni mshiriki namba 5 wa Miss Ilala 2024. Mimi nijiunga na Miss Ilala ili lengo lilikuwa kuhusu watoto wa mtaani, maanake nimekuwa nikiwa nawaona, nasikitisha sana manyanyasaji kwa watoto wadogo, watoto yatima na watoto ambao hawana mahitaji. Watoto hawa wana vitu vikubwa sana ambavyo wanaweza kuonyesha kwenye taifa. Na ndio maana hadi leo mimi nasimamia kuhusu kwenye michezo. Michezo tunaweza kuhakikisha Tanzania na taifa kwa ujumla kutokana na watoto ambao wana vipaji na havionekani kwa sababu hawana watu wa kuwasupport. Mimi nitasimama na kuhakikisha kila mtoto ataonyesha kipaji chake hasa kwenye mpira. Wapo watoto ambao wanaweza kuwakilisha mtu kama Samatta na kuweza kufanya kitu kikubwa na hatimaye Taifa Stars kuchukua
Kombe la dunia.
Asante sana, karibu.
Habari, kwa majina naitwa Niari Saidi na miaka 20, ni mshiriki namba 6 mashindano ya Miss Ilala 2024. Lengo langu la kujiunga na mashindano ya urembo kama kauli mbiu yetu inayosema kwamba urembo na uongozi, hivyo nataka nipate taji, nataka nipate cheo. Hivyo kupitia Miss Ilala nitapata nguvu na nitaitumia nguvu kuipresent project yangu kama inavyosema Ezi Salama, na siwezi kufanya hivyo bila kupata nguvu, bila kupata kitu chochote. Na kwa sasa hivi siwezi, naweza ndio, lakini sio sawa na nikipata hilo taji. Hivyo lengo langu la kushiriki Miss Ilala, nataka nipate nguvu, nataka nipate uongozi ili niwe na sauti katika jamii. Asanteni sana.
Asante sana. Karibu.
Ashukuriwe madam.
Hello. Kwa majina naitwa Brenda Azizi Mdia, ni mshiriki nambari 9 wa Miss Ilala 2024. Nina diploma ya accountants from Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Nimemaliza tu mwaka huu, right this year. My aim to compete in this competition, I believe this is a perfect platform ambayo inaweza kunisaidia mimi kuonyesha kipaji changu kama binti and kutimiza ndoto zangu, lakini pia kuifanikisha Beauty with a Purpose project ambayo niko nayo. I I am the founder of Search and Touch Step Organization, and my organization goes with a powerful vision that a step towards sustainable development leads to the world without poverty. Kusema kweli, nachukia sana umaskini. Naweza nikalia kwa sababu nikipita kwenye mtaa wangu nikute watu wanashindwa ku afford chakula, I mean cloth and shelter, ya zile basic needs za mwanadamu. Najisikia uchungu kwa sababu it's not because we don't have resources, it's because people, they are not aware. So nitaitumia hii platform because I believe this is a perfect platform to campaign the cause of sustainable development, so as together we overcome poverty and its causes. Thank you.
Asante sana.
Habari Tanzania, kwa jina naitwa Faudhia Tiasini, ni mshiriki namba 3 wa Miss Ilala 2024 na pia nachukua shahada ya mawasiliano kwa umma katika chuo cha Tumaini. Lengo kuu la kushiriki Miss Ilala 2024 ni kupushi mradi kazi wangu ambao unaitwa kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii. Nimekuja na mradi kazi wangu huu. Nia haswa na mazumuni wa mradi kazi wangu pinga ukatili wa kijinsia ni kwamba kuna aina nyingi za mabadiliko kwanza kuna aina nyingi za ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kijinsia wa kidigitali, kuna ukatili wa kijinsia wa kisaikolojia. Kwa nimekuja na mradi kazi wangu kupinga vikali ukatili wa kijinsia kutokana na wimbi kubwa ambalo linazidi kutokea kwa vijana kupoteza ndoto zao kutokana na unyanyasaji wa kijinsia ambao wanaupitia katika jamii. Watu wengi sana wanafikiri unyanyasaji wa kijinsia ni kwamba unatokea kwa wasichana tu. Hapana, unyanyasaji wa kijinsia unaweza ukatokea hata kwa jinsia ya kiume kuifanyia jinsia ya kiume nyenzie. Kwa wimbi hili limekuwa ni kubwa sana katika jamii, imekuwa ni changamoto kubwa sana katika jamii. Nimeamua kuanzisha mradi huu ili kumuunga mkono mama yetu Mama Samia. Tunaona anapinga vikali ukatili wa kijinsia na anasimamia haki sawa kwa kila Mtanzania. Kwa nimeamua kuja na mradi kazi huu ambao utanifanya niwafikie walengwa na kuwapa elimu ambao wamepitia athari hizi za ukatili wa kijinsia. Mradi kazi huu naamini utanifikisha mbali sana. Asanteni.
Asante sana. Karibu sana.
Habari.
Nzuri. Sogelea microphone, yeah.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Peace Reynard, mshiriki namba 10 wa Miss Ilala 2024. Mimi kuwepo hapa kwenye Miss Ilala competition kwanza ni influence yangu ambayo nilitokea kuanzia zamani, nilikuwa nataka ku save society. I want to save my society for different ways. Kwanza jamii yetu, mfano kwa wasichana hapa hivi, they are like mental health education haipo kabisa. People are so down on mental health education. Kama mimi hapa hivi nilivyokupo O level, nilikuwa nagandamizwa sana kuhusu kujiamini, kuwa na confidence, kustand na kuongea kwenye Crown of the Peoples, kuwa na confidence na kuongea ni shida gani ambao wasichana wanapata na watu wengine pia wanaweza kuipata. Lakini mimi kuwepo hapa ni kwamba nimefika kwenye conclusion ya matatizo yetu. Kwa mimi nimesimama kama mdada, nimesimama kama binti wa Kiafrika ambaye naweza nikasimama na kuelezea matatizo yetu. I stand like a leader toward the all girls that have been suffering on mental health education. Kwa watu wote ambao wanajiona wako so down, hawana confidence, wanajiona kama they can't fit on the crown, they can't be who they are. So mimi hapa nimesimama kuonyesha kuwa you can be who you are if you believing on yourself. I make sure that people, they have to stand on their feet to believe on themselves and to focusing on their ambitions. And also mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mimi hapa hivi nimeanza ujasiriamali kuanzia nikiwa in university hapo IFM. So na pia nataka kuwa advise all my girls, watu wote, wasichana wote pamoja na vijana wa kiume pia waangalie vijana wa kiume jinsi wanavyo engage na biashara. Lakini girls, they're just focusing much on kuangalia mimi nitakuwa kuja kuwa mama baadaye, and this is not good. So people have, yani girls wanatakiwa kujifunza ujasiriamali. Kwa mimi niko hapa ku stand for all the girls to educate them how to be entrepreneurs. You can be the leader of tomorrow. Remember that you are The tomorrow. Wewe ni wa kesho. Wewe hapa ndo the leader, wewe hapa ndo kiongozi. Usiposimama kuhusu wewe, usiposimama kuhusu malengo yako, hamna mtu ataweza kusimama kuhusu malengo yako. Mimi nimesimama kuhusu malengo yangu. I want to be someone of tomorrow. Mimi nataka kusaidia jamii yangu kwa ujumla, ndio maana niko hapa. Kwa naamini kuwepo hapa kutanikaribisha kuwa karibu na society yangu, nitaweza kuwasaidia society yangu, nitaweza kugusa wanajamii wenzangu, nitagusa wasichana wote ambao hawajielewi, hawaelewi kuwa wao they have, yani hawaelewi kuwa you have to work hard, you have to put all your efforts kwa ajili ya masomo yako, you have to put all your efforts kuwa entrepreneur, you have to do all the best for yourself. Thank you.
Asante sana. Asante sana. Piga makofi mengi sana. Nashukuru sana. Kwa dakika mbili tu, michuano kama hii inawajenga vipi vijana wetu hao?
Well, michuano kama hii inawajenga sana katika utu wao wa ndani kuweza kutoa nje na kufanyia kazi, lakini pia mashindano kama haya yanawajengea umoja kupitia hizi kambi, jinsi ambavyo tunakaa nao, inakuwa inawatengenezea ule ujasiri wa kuweza kufiti kwenye mazingira tofauti na yale ambayo wamekulia nyumbani kwao. Kwa hiyo wanatoka hapa wakiwa ni watu wa tofauti. Tunaziamsha zile sifa za kibalozi ambazo zinakuwa zimejificha. So ni vitu vingi, yani wanatoka kambini, wanatoka kwenye haya mashindano wakiwa wameevolve kutoka step moja ya chini kwenda nyingine ya juu.
Asanteni sana. Muda unatupa mkono sasa hivi na nashukuru sana kwa kuweza kuja na watakeni kila laheri kabla hamjaondoka. Temi au Ruki, kuna chochote?
Mimi nilikuwa la mwisho kusema huyo aliondoka wa mwisho licha ya kutoka Miss Ilala, akitoka hapa ahakikishe mwaka huu anashiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Anaweza kuwa mwenyekiti wa mtaa.
Mimi pia nilitaka kumwambia hata kama asipofanikiwa kushinda, hiyo nani yake ya mental health asiache.
Awe mwenyekiti wa mtaa.
Asiache. Lakini nimegundua kuna wanasiasa kadhaa hapa nilivyowasikia.
Sana sana. Kuna
Hasa huyu wa mwisho ni mwanasiasa kabisa kabisa.
we achana na huyo wa mwisho, kuna mmoja amekuja na initiative ya nishati.
Nishati safi.
Hataki mambo mengi, yani anakuambia mimi na support.
Anamsupport mama Kizimkazi.
Hatari sana. Jamani, nashukuru sana, asanteni sana kwa kuja. Kabla ya kuondoka, naomba mseme tunaipenda Kasri la Kikeke. Can you say?
Kasri la Kikeke.
Wewe.
Tunaipenda Crown Media.
Tunaipenda Crown Media.
Wewe.
Hapa ni nyumbani. Namna hiyo.
Wewe.
Hadi Juma Matampi ayo leo amewahi.
Juma anawa.
Jamani, Joga Bonito. Joga Bonito inafanyika haifanyiki?
Lazima aende neno.
Inafanyika lakini kwa shida. Inafanyika kwa shida.
Tena kwa mpigo zaidi.
Leo sio kwa mpigo mzee. Leo ni hatari, hongereni sana Kasri. Iwe inafanyika hivi kila siku.
Na kuna wanamichezo kadhaa hapo.
Kuna wanamichezo hapa eh?
Kuna sports lady hapa.
Wapo.
Sport lady wapo eh?
Sports lady yuko wapi yule? Huyu hapa sports lady.
Naam.
All right. Wewe utabaki, tutaenda naye.
Ni shabiki, lakini sports lady ni Kolo.
Okay.
Naomba nichukue nafasi hii adhimu kabisa kuwakaribisha Watanzania wote wana Dar es Salaam tarehe 16 pale Warehouse Arena kuanzia saa 1 kamili jioni. Tiketi zinapatikana Nilipe app, lakini pia zinapatikana pale Sinza Mori Road, block namba 41. Tiketi ni shilingi 25,000 regular, ni 50,000 VIP, round table ni milioni 1. Karibuni sana.
Razor Sharp Tracer.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.